Mimi binafsi nimekuwa naendelea kuvutiwa na utaratibu ambao tumejiwekea wana wa JKU kuandaa mkutano kila mwaka, na taarifa ambazo ninazipata kwamba mkutano huu una manufaa mengi, kwani tumekuwa tukielezana hatua tulizofikia za maendeleo ya uzalishaji na mambo mengine ambayo tunayafanya na wapi hatujafanya vizuri, na tunaelekezana vyema namna ya kufanya ili tuweze kuleta maendeleo ya kikosi chetu. Pili, hivi sasa wizara ina programu ya kuongeza nyanja nyingine au kufanya mabadiliko kwenye kikosi chetu cha JKU kwenye swala la uzalishaji. Tunataka tuendelee kupiga hatua kwenye swala la uzalishaji. Sio kwamba hatuzalishi, tunazalisha, lakini sasa tunataka kupiga hatua moja mbele zaidi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba idara zetu hizi hususan JKU lile lengo lake la msingi kabisa la uwepo wake la uzalishaji lionekane wazi kabisa. Tutakwenda kufanya mabadiliko makubwa. Mabadiliko hayo sasa yataboresha uzalishaji na tutaongeza mapato mengi kwenye kikosi chetu cha JKU. Tunachoomba sasa kwenu ndugu maafisa na wapiganaji, hili lengo letu la wizara ama serikali ambalo tutakuja nalo, tunaomba mtuunge mkono. Hii ni mtizamo wa Mheshimiwa Rais ambao sasa anataka mabadiliko ya haraka sana. Mheshimiwa Rais kwenye miaka hii 6 ameboresha majengo yetu. Tulikuwa tuna mahanga ambayo yalikuwa hayana sifa, hivi sasa tunapiga hatua kwenye vitendea kazi vingine, magari, zana zetu tutaboresha wakati wote, mtaona wenyewe. Haya yote ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lengo kuanza kujitegemea kwa kila namna, sio tutegemee sasa kupitia idara nyingine.
Kwa kupitia mkutano huu tutasikiliza kila loki ya JKU imetekeleza kwa kiasi gani majukumu ambayo imepangiwa, changamoto ziko wapi na wanapendekeza nini katika kupatia ufumbuzi wa changamoto ambazo zipo. Lakini vile vile watatuelezea kitu gani wamekipanga kwa ajili ya mwaka unaokuja au mwaka ulioanza. Kwa mwaka uliopita mambo ambayo labda naweza kuyasema ni mapungufu ni bado tuna tatizo la teknolojia. Unajua shughuli za kiuchumi ni zile zile. Changamoto inayotokea kwamba ardhi haiongezeki, na ardhi ambayo tunaitumia kwa kilimo ndo ardhi hiyo hiyo inatumiwa kwa ajili ya shughuli nyingine za maendeleo ikiwemo makazi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa lugha nyingine kwamba maeneo ambayo tunatumia kwa ajili ya kilimo yanapungua. Kwa kinachohitajika hapa ni kutumia teknolojia ya kisasa ambayo itatuwezesha kutumia eneo dogo la kilimo lakini tukapata mazao mengi. Kwa hiyo bado hapo hatujafikia katika standard ambayo tunaitaka ya kupata teknolojia ya kisasa ambayo itatutoa huku tuliko kutegemea labda ulime sana ndo uvune. Tunataka tulime padogo lakini tupate mazao mengi. Ama kwa upande wa jambo labda jipya ambalo tumelifanya kwa sasa hivi ni kwamba tayari tuna andiko la mradi wa umwagiliaji katika mashamba yetu hasa ya mpunga. Shamba letu la mpunga Cheju, Upenja pamoja na Msaani kwa Pemba, na tunatarajia utekelezaji wake kuanza bajeti hii ambayo inaanza mwezi huu wa 7. Lakini vile vile kwa upande wa mafunzo ya vijana, hasa kupitia shule zetu za Mtoni za ufundi, tayari tumefanikiwa kusajili mafunzo ya ufundi katika ngazi ya diploma. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu tunaingiza wanafunzi ambao wataanza mafunzo ya diploma pamoja na kuendelea na zile kada nyingine katika ngazi ya cheti.